Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri, wasta'mil bil-Qur'ani badani, wa nawwir bil-Qur'ani basari, wa atliq bil-Qur'ani lisani, wa a'inni alayhi ma abqaytani, fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika kuyapitia maina yaliyotumiwa na Qur'ani katika uamkuzi wa Qur'ani kiamkua siku ya Kiyama kwa maina haya. Kwa minajili ya kutokariri na kutunga wakati, mada ni pana, tutaunganisha moja kwa moja pale tuliposimamana, tuendelee bila ya kurudi nyuma kutaka kukumbusha ya nyuma. Katika maina ambayo tuko nayo tumenena ni maina ambayo yatumika kilma cha yaum cha wanyo cha pili, tukiongeza na neno la pili. Jana tulianza na yaumul qiyama, tukaeleza. Pili ni al-yaumul akhir. Mwenyezi Mungu ameita siku ya Kiyama kwa jina la al-yaumul akhir, na hii iko mara nyingi sana, ni katika maina mashuhuri. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu atuambia, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir, wema ni kwa ule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho. Kwa siku ya mwisho ni katika maina ya siku ya Kiyama. Katika maina ya siku ya Kiyama ni yaumul hisab, kama aliyosoma ya Nabii Allah Musa aliponena, inni udhtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Mwambia, ee Mola, mimi nailinda kwa Mola wangu na Mola wenu kwa kila ule mutakabbir jabari ambaye haamini siku ya Kiyama, yani siku ya hisabu ni siku ya Kiyama. Pia yaumuddin tunaisoma katika Suratul Fatiha, Maliki yaumiddin. Yaumuddin ni katika maina ya siku ya Kiyama, ikikusudiwa siku ya malipo. Au katika Suratul Mutaffifina Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yakdhibuna au yukadhibuna biyaumiddin. Katika maina ya siku ya Kiyama ni yaumul jami'. Yaumul jami' katika Qur'an. Neno hili limetumika katika Suratul Shura aya ya 7. Mwenyezi Mungu atuambia litundhira ummal qura wa min hawliha wa tundhira yawmal jami'. Wa tundhira, wahofishe ummul qura, inakusudiwa ni Maka, ndio mama wa vitongoji. Wahofishe watu wa Maka na walioko pambizoni mwa Maka, wahofishe na siku inayoitwa yaumul jami'. Katika Suratu Taghabun aya ya 9 Mwenyezi Mungu atuambia yauma yajma'ukum liyaumil jami'.
Dhalika yaumu taghabun, siku atakapokuwa kusanya nyinyi Mungu siku ya jamaa. Kwa nini ikaitwa yaumul jam'i? Natufasiria Suratu Hud 103, Mwenyezi Mungu atuambia dhalika yaumun majmu'un lahu nnas, siku watu wote watakusanya. Sababu jamaa katika lugha ya Kiarabu ni kukusanya, na lile neno jamaa ni kundi la watu limezokusanyika. Kama nilivyozungumza yana, siku hii Mwenyezi Mungu atawakusanya al-awwalina wal-akhirin, toka Nabii Allahi Adam mpaka mwanadamu wa mwisho atakao kuhatimika katika dunia hii. Kwa hivyo ni siku hakuna mtu atakuwa hako pale, bali hakuna zitu zote, bali mpaka wanyama watafufuliwa. Ingawa wanyama mahakama yao, sitaki kuyatangulia mambo wala hatuko sana sisi kwenye wanyama, mahakama yao haitokuwa ina pepo wala ina moto. Katika baadhi ya riwayat wanyama watakuwa wana malipo kiasi fulani, kisha Mwenyezi Mungu atawaambia kunu turaba, kuwa ni mtanga. Ndipo pale katika Suratun Naba mwanadamu naye akiona zinganga za akhira atatamani kwamba na yeye alikuwa ng'ombe ama alikuwa punda, anene ya laitani kuntu turaba, wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa hivyo yaumul jam'i ni siku watakao kukusanywa watu wote. Katika maina ya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amekiita Kiyama yaumul fasl. Soma pamoja katika Suratun Naba aya ambazo tunazikariri. Mwenyezi Mungu atuambia inna yaumal fasli kana miqata. Inna yaumal fasl. Fa yaumul fasli hapa inakusudiwa ni siku ya Kiyama. Na katika Suratu Safati 21 Mwenyezi Mungu atuambia hadha yaumul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hii ndiyo siku ya fasl. Pia katika Suratu Dukhan 40 Mwenyezi Mungu atuambia inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Pia katika Suratul Mursalati Mwenyezi Mungu atuambia li ayyi yawmin ujilat, li ayyi yawmin ujilat, li yawmil fasl wama adraka ma yawmul fasl. So waliona neno la karirika ili yawmul fasl. Fasli katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno fasala, na fasala ni kuziepua zitu, kaziweka mbali mbali, zitu ziloshikana ukaziepua, wamkuliwa fasala. Hata ule waya unaotembeza spaki ndani una waya mbili, na ile kava ya plastic yaitwa Kiarabu ni fasil. Kwa nini yaitwa ni fasil? Kwa sababu yapambanua baina ya waya zile mbili zisidarane. Waya zile mbili zikidarana ni hatari. Sasa yaitwa fasil. Na ndio hata zile klasi za madrasa au za skuli huitwa alfaslu alawwal, alfaslu thani, kwa sababu ya wapambanua wale vijana kulingana na ziwango zao za masomo. Sasa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameiamkua ni siku ya upambanuzi. Pambanuzi wa nini? Pambanuzi baina ya waovu na wema. Tapijwa makundi, kutagawanywa watu. Ni yaumul fasli fil hukmi, pia ni siku ya kupambanua hukumu, sawa lipi la kweli na batil la urongo ni lipi. Yani alfaslu baina alhaqi walbatil, alfaslu baina almu'minina walkafirin, alfaslu baina almuti'ina walmujrimin.
Zote zaingia hapa, kupambanua baina ya haki na batil, baina ya waumini na makafiri, baina ya wema na waovu, na kila sampuli za kupambanua. Katika maina ya siku ya Kiyama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akiita yaumul khuruj. Katika Suratu Qaf aya ya 42 Mwenyezi Mungu ayamkuwa akiishiria akinena dhalika yaumul khuruj, siku hiyo ndio siku ya khuruj. Nini maana ya khuruj? Kharaja Kiarabu ni kutoka, kinyume cha kuingia, kinyume cha dakhala. Dakhala ameingia, kharaja ametoka. Kwa nini Mwenyezi Mungu aiita siku hii siku ya kutoka? Tuisomeni pamoja ile aya tunayokariri kila siku, itatufasiria hapa na kutuambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, katika kutokamana na ardhi hii tumewaumba. Sisi asli yetu ni min turabi, sio tunatokamana na mtanga. Kwa hivyo min hadhihi al-ardh ndio Mwenyezi Mungu ametuumba. Wa fiha, na katika ardhi hii Mwenyezi Mungu atatufanya nini? Ataturegesha, tutaingia tena, kutakuwa na dukhul pale tunapotiwa kaburini, tutabadilika, mwili utaharibika, utakuwa mtanga, tutarudi katika ardhi. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika ardhi hii tutawatoa tena. Kwa hivyo yaumul khuruj ni siku ya kutoka tena kwenye mtanga ambao ni wakati wa kufufuliwa, kama anavyotuambia katika Suratul Ma'arij, yauma yakhrujuna minal ajdathi siraa kaannahum ila nusubin yufidhun, siku watakapokutoka kwenye makaburi mbio mbio. Angalia wale parare au wale pandi, kunaponyesha mvua ukaiona ardhi imetoa tundu, hutoka tu wale tungu wamezomea mbawa na nini. Ukiketi kuwawanga utahisabu, na wewe umeketi na tundu moja na umeketi pengine na sehemu ya ardhi ambayo ni pengine ni mita moja square. Lakini siku ya Kiyama kila mahali kwenye ardhi kutatoboka tundu, kutakuwa watu hutoka tena, watoka kwa kasi na kwa spidi sana. Mwenyezi Mungu atuambia yauma yakhrujuna minal ajdathi siraa, mbio, kila mtu yuwatoka mbio na hayui anapoelekea. Haya ni katika maina ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ayamkuwa yaumul khuruj na maana yake. Katika maina ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ayamkuwa al-yaumul maw'ud. Al-yaumul maw'ud na hii tuisoma katika Suratul Buruj, was-samai dhatil buruj wal yaumil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu ameapa katika sura hii, aapa na mbingu, was-samai dhatil buruj, aapa na mbingu yenye nyota nyingi ndani. Kisha arudi aapa tena, anena na apa na siku hiyo imezoahidiwa, wal yaumil maw'ud. Al yaumul maw'ud tunafasiriwa katika Suratu Zukhruf. Ni siku gani hii? Mwenyezi Mungu atuambia katika 83 aya ya 83 ya Zukhruf, fadharhum, wachana nao, umewaedhea. Fadharhum yakhudhu, wawate wadidimie, wawate waendelee na mambo yao, wayalabu, na wateze, hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun, mpaka siku watakapokuja kukutana na ile siku wanaoahidiwa. Ndio siku hii al-yaumul maw'ud, siku ya Kiyama. Katika maina ya siku ya Kiyama katika Qur'an ni mingi hapa, ni 70. Sisi mpaka sasa tuko ina la 20, bado 50 na yapeka mbio. Yaumul khulud katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amekiamkua Kiyama ni yaumul khulud.
Katika Suratu Qaf aya 34 atuambia udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, ingiani katika janna, yani peponi kwa amani na msifanye dhiki. Hakuna tena kufa, kwa sababu tofauti tutakuja kuzungumza, raha za dunia ni adhabu. Uyataamali kwamba ni adhabu raha za dunia. Raha za dunia hubadilika zikawa nini? Ni adhabu. Kwa nini? Kama tupe mfano sasa hapo, ikiwa nkuokota, ikiwa nkuzipata kwa kila sampuli, na mathalan imetokea bahati ukitoka umeokota milioni 1, itabadilika milioni 1 ile itakuwa ni adhabu kwako, si raha. Ilikuwa kila siku ukia maskani tukiketi mpaka saa 6 usiku, mara tutakuwa uondoka kila baada ya dakika 5 uenda kuziangalia ziko ama hakuna. Ukitaka kuzitia benki utashawiria ni benki gani, mara benki ni hizi ufilisika, na siku hizi tuko katika kuporomoka mabenki. Yaani utakuya kutamani neema ile wewe baadaye imekutia dhiki. Wewe ukawa tukuzie senti tu nyingi mfukoni, utaona kila baada ya dakika 5 upeka mkono ukiziwia zimo zikaliko, kwa sababu waogopa kunini? Waogopa fanaa, kwa sababu duniani maisha yameumbwa juu ya kanuni ya fanaa, kullu man alaiha fan. Hata uzuri leo, mwanamke ameumbwa na uzuri, umemuoa mwanamke mzuri, pajua tu hesabu miaka wewe, akishakuzaa mimba 2, 3, 4, akishakutoka tena kwenye miaka 35, 40, kuisha ule urembo wote, ikiwa ni urembo wa sura, ikiwa ni urembo wa mwili, ni kila sampuli zitakuwa zitaharibika haribika. Simandia ule mmoja siku moja katika kufasiri ile aya, ingawa sikubaliani naye, katika kuifasiri ile aya wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, asema kwamba mawadda ni siku zile za uzuri, wa tena I love you, uhibbuka, nini zimezidi siku. Kuna siku mwenyewe ule afasiri nena zikishakubadilika zikiwa tena kama zifiriji, sasa huwa siku zile tena za rahma, huwa kumekuwa ni ndugu tena, sio hakuna tena. Katika kuifasiri ile mawaddatan wa rahma, anena mawadda ni kipindi fulani kisha hutoka, hakuna tena mawadda, mkangia katika rahma. Sasa hizi zote ni katika starehe za dunia, ziangalie namna zilivyo kero. Yatosha tu ile shabaha, ile fikra iliyokusimamia kwamba hizi senti kuna siku zitamalizika, huu uzuri kuna siku utafanya nini? Raha ya peponi Mwenyezi Mungu ayamkuwa dhalika yaumul khulud, hakuna kumalizika, hakuna hamu ya kwamba kuna kufa, hakuna hamu kwamba tutakuwa wazee, hakuna hamu kwamba haya mfanya uyeo baada ya miaka 10 sitoweza kuyafanya. Hakuna hamu kwamba ngazi hizi nzipandazo utakuya wakati itabidi nishikwe mkono kuzipanda. Hakuna wakati utakuya kwamba meno haya yeo ambao mimi naweza kutafuna kila kizuri na kila kigumu, utafika wakati itakuwa hutaua cha kuwakia na kutafuna. Ndio siku hii Mwenyezi Mungu akaiamkua udkhuluha, ingiani katika pepo bisalami, mkiwa watulivu, hamuna stress, hamuna tension, hamuna kwamba senti zitapotea, hamuna kwamba mwembe huo usimee tena, kwa kila sampuli, kwa mawanda yako, kwa sababu dhalika yaumul khulud. Katika maina ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amekiamkua yaumun adhim, siku kubwa. Si siku kubwa ya Idi, kuna siku kuu, kuna na siku kubwa. Hii siku kubwa si siku kuu, na siku kubwa si kwa maana masaa yake yatazidi masaa 24, ni kubwa kwa makubwa yaliyomo ndani. Fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, katika suratu Maryam aya 37 Mwenyezi Mungu asema adhabu ni ya wale wanaokufuru siku watakapokuishuhudia hiyo yaumun adhim.
Katika maina ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameyamkua yaumul hasra. Yaumul hasra katika suratu Maryam aya 39 Mwenyezi Mungu atuambia wa andhirhum yaumal hasra idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Watahadharishe hao, wahofishe wao na siku hiyo ya hasra, siku ambayo mambo yatakuwa yameshakuhukumiwa na wao bado hawana habari, kwa sababu kiyama kitakuya baghtatan, hakutokuya faksi wala email kutujulisha, kama vile mauti. Hakuna ayuwao siku yake ya kufa na hakuna ayuwao kiyama, kitasimama baghtatan. Ndio idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Kwa nini hii iitwe yaumul hasra? Turudi katika neno hasra katika lugha ya Kiarabu, inatokamana na neno hasara. Neno hasara Waarabu wanena ni alkashfu wal insihab, ni kufungua na kutanduka, kama kukatanda mawingu ya mvua kukawagiza, patakapokutanduka yale mawingu kukatoka kianga mawingu, tunasema kumepatikana nini? Insihab. Na ndio hata ule atakaokuana akawa hupandisha mikono yake ya shati huambiwa hasara an dhira'ai katika lugha ya Kiarabu, yani amefungua, na lengo la kufungua ni kuonesha misuli. Kama una misuli usifungue, afadhali ubakishe nguo. Yani lengo la ule mwenye kuana huwa katika zile ndaro za kuana, anapopandisha mashati ni kutaka kukuonesha wewe ile misuli yake, kwamba upige hesabu mapema ngumi itakayokuya itakuwa ni kiasi gani. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu inasema hasara an dhira'ai, amefungua mikono yake. Kisha Waarabu wakalitoa neno hili kwenye maana hii, wakaligurisha wakalipeka kwenye maana nyingine, kwenye maana ya al-asaf wa nadama, kwa maana ya kusikitika na kuiyuta, na ndio iliyotumiwa kwenye hii aya yaumul hasra, yani ni yaumul asafi wa nadama, ni siku ya kushikatama na kuuma zanda, siku ya mayuto. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu huyuta pindi panapomfungukia, kuja kwenye ile maana ya kufungua, pindi inapomfungukia mambo akajua kweli amepoteza chance. Leo utakuta kijana atapekwa skuli na wazazi wake au madrasa, hukimbia kwa sababu pale akili yake bado haijaweza kufahamu umuhimu wa jambo lile. Siku anapoingia maishani, ikaya sasa fankashafa lahu, ikamfungukia yeye mambo, ikatanduka kwamba kila akitaka kuinua guu kutembea ambiwa eti certificate, kila atakalo kulifanya ndipo pale ayutapo, kwa sababu siku zote mayuto huya baada ya mambo kuwa yamekufungukia wazi. Leo sisi hapa twazungumza, sisi tunaweza kuona kama hutoleana hadithi, watu watatoka makaburini, watu watafufuliwa, japokuwa tunao imani kubwa, lakini utaona mara nyingine pap katika taswiri zetu tumeshazipeka kama hutoleana ngano hapa ya baba na mama. Lakini ule ukweli wa mambo sisi tunazungumza siku tutakwenda kudirikana sampuli hii tunavyozungumza leo hapa, si masala ya shaka. Na mambo yatakwenda kutufungukia yawe wazi wazi kama hivi mnavyoniona na mimi ninavyowaona. Si masala kama ya kuota ama ya ndoto, bali tutakuwa twayaona mambo uzuri zaidi kuliko tuonavyo sasa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, Mwenyezi Mungu atambia haya ya leo siku ya Kiyama atatwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haya ya leo wewe ulikuwa katika ghafla nayo.
Fakashafna anka, lakini leo tumekufunua kifungo yoyo inkishaf na insihab iliyoko katika hasra. Leo tumekufungua mato yako, fabasaruka lyauma hadid, mato yako yao yana makali, si hadidi, usifasiri ya chuma hapa. Wale wafundisha Kiarabu mwanzo mwanzo wakanena fabasaruka lyauma hadid, na mato yako yao mchuma. Sasa si hadid. Hadidi ya hapa imetokamana na had. Had ni ile makali ya kisu kinapochongwa kikawa kikali, wanasema kisu kikali, utanena sikinun hadun. Kwa hivyo unapoyasifu mato ukanena fabasaruka lyauma hadid, mato makali yanakuwa katika kuona kama kisu unapokiita kikali. Kwa hiyo utayaona mambo vile yalivyo. Tutakapokuyaona mambo vile yalivyo, bila shaka itakuya mayuto, itakuya hasra. Kinyume na Fakhru Razi. Fakhru Razi katika tafsiri yake anena siku ya Kiyama ni yaumul hasra, ni siku ya mayuto kwa makafiri tu. La, siku ya Kiyama ni siku ya mayuto kwa makafiri na Waislamu. Watu wote watakuwa katika hali ya mayuto. Tofauti atakalokuiuta nalo Muislamu, tofauti atakavyokuiuta nalo kafiri. Kafiri atayuta, kwa nini nilikufuru? Mujrim atayuta, kwa nini nilifanya madhambi? Kwa nini nilijepa? Kwa nini nilizini? Kwa nini nilifanya liwati? Kwa nini nilidhulumu? Kwa nini nilinyang'anya? Wale watu wao. Na Muislamu atayuta, kwa nini niliswali raka mbili? Kwa nini zisiwe nne zile za sunna? Kwa nini zisiwe sita? Kwa nini nilifanya mambo mema machache nisifanye mingi mingi zaidi? Kwa nini nilipoteza chance? Kwa hivyo watu wote wataiuta. Tofauti, kuna watakao kuiuta kwa kufanya madhambi, kuna watakao kuiuta kwamba wamepoteza. Kama pale wewe unapofaulu ukasema B+. B+ huko katika fungu la mareki wenye kulia, sio? Wale wenye kwa reki E, sio? Huko kwenye fungu la mareki. Lakini utana wallahi, angalia kuna miezi miwili mimi nilifanya matezo sana, lakini angalia hii B yangu plus ilikuwa bado katiti tu iwe nini? Iwe A. Sio huwa namna hiyo. Na pengine ukaangalia katika zile yale masomo yako ukaona ulimakini nawe bwana, mimi ni Mswahili. Sio amu Maswahili. Kwa hivyo Kiswahili tapita tu. Wewe ukafanya bidii, ukishtuka Kiswahili ndio kimekufanya nini? Kimekubwa. Kana fana alaiki. Angalia hapa kulikuwa kuna maksi 3 ama 4 tu kwenye Kiswahili. Lau nilizikamilisha hizi mimi ningelikuwa nimetoka kwenye hii, nimekwenda. Haya ni sampuli, najaribu kupiga mifano kuiweka fikra wazi. Pepo ina daraja pia, kama vile kuna A plain, A minus, B plus mpaka kuja kwenye E. Tutakuja kuzizungumza inshallah darajatul janna kwenye suratul Waqi'a. Kumbuka zamani jamaa hapa alikuwa sinema ni Coast, sio hapa? Na Coast kulikuwa kuna kitini, kuna na baoni, kuna na jambini. Sasa jamaa wakinena nafasi za kitini zimejaa. Sasa ukifanya bidii baoni, na baoni pia jamaa kwambia siku hizi zimejaa. Nafasi iliyoko peponi ya jambini sasa. Katika ile suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu amewagawanya watu, kuna as-sabiquna as-sabiqun ulaikal muqarrabun, hao ndio grade ya kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu akanena thullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin, wengi kundi la katika waliopita na wachache katika watakao, yani kina sisi, ndio sisi minal akhirin. Thulla, kundi kubwa ya minal awwalina wa qalilun minal akhirin. Na neno qalilun limekuja kwa nakira, na ile tanwini unaoisoma kwenye qalilun Ina maana katika lugha ya Kiarabu ni kama unaposema wajaa min aqsa almadinati rajulun, ile tanwini pale ya rajulun ina maana Waarabu kwambia ni rajulun wahid, na ile qalilun yani katiti sana. Qalilun ni katiti, lakini ukiitia ile tanwini tankir pale inazidi kuifanya sana. Kwa hivyo wa qalilun min al-akhirin, na wachache sana katika waliobaki watakuwa katika nafasi za sabiquna, ikiwa utajakuwa ni ni nini ya kwa namna utakao. Kisha kuna wale ashabul yamin, ma ashabul yamini, akawaeleza kisha akanena thullatun minal awwalina wa thullatun minal akhirin. Katika ashabul yamini ni gredi ya chini. Sasa mayuto ya Muislamu ni wakati atakapokuja kuona uko katika daraja ya saba peponi, ambapo alikuwa na nafasi apande ya sita au apande ya tano au apande ya tatu au awe katika Firdaus, hakufika. Taban, katika kila daraja ina raha zake, ina na mambo yake ambayo huwezi kuyapata ikiwa huko katika daraja ile. Sasa wale jamaa wale nao, mbona huoi? Kwambia tutaoa peponi, ha? Sio mpaka hapa kwambia sisi bwana hungoja mahurul ain. Taban, fanya bidii utakuwa katika daraja ambao inao hao hurul ain. Maanake si mujarrad wa kuweko peponi tu wewe ushadhamini hurul ain. Lazima kuna na kiwango fulani uqualify katika daraja za peponi kupata hao hurul ain. Bado upate tikiti ya kuingia peponi, isitoshe isiwe tikiti tu, iwe na ni daraja gani ya kwenda kuwapata hao mahurul ain walioko peponi. Taban ambao hawajaoa wasione kwamba wakati ukaliko yani. Ala kulli hal, yaumul hasra, siku ya kuiyuta, ndio ile aya niliyowasomea juzi, wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku atakapokuuma dhalimu mikono yake miwili, yaqulu, atakuwa akinena, ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila. Na rasuli hapa si mtumi, ni mwenye kunadi haki yoyote, ni kinaya hii. Yeye natamani wakati kulipokuwa kwalinganiwa haki na mimi niliitika nikafuata laini hiyo. Ya wailata, adhabu ya ndangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani sikumfanya fulani rafiki yangu, laqad adallani, ndio amenipoteza rafiki. Hapa ndipo panapokuwa muhimu mtu ashike rafiki gani ambaye atamuongoza au atampoteza, kwa sababu urafiki una athari kubwa katika kukupa mwelekeo wa maisha yako, hususan nyinyi barobaro. Katika aya ya Suratu Zumar Mwenyezi Mungu atuambia antaqula nafsun, tahadharini isifike wakati nafsi ikanena ya hasrati au ya hasrata, mayuto yangu, anda kuiyuta, ala ma farattu, kwa zile chansi ambazo nimezitupa, zile nafasi nilizopata. Nilikuwa na afya, sikuitumia afya ile kumtii Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na mali, sikuyatumia mali yangu. Subhanallah, leo Mwenyezi Mungu ametupa neema ambazo ni briji ametuandalia za kutufikisha peponi, lakini mwangalie mwanadamu anapozibadilisha briji zile kwamba ni briji za kupeka peponi, akazizungua akazifanya ni briji za kutupeka motoni. Mwanadamu leo wewe ukiwa Mungu amekupa neema ya mali, ni neema shekhi, wewe utatupitiza sisi peponi. Hata masahaba walifanya maandamano shekhi, wakaenda kwa Mtume, kama msitasawara maandamano kama yeo, wakamwambia ya Rasulullah, kuna watu hutupitiza, kuna watu hutupitiza. Mtume akamwambia ni vipi? Akamwambia kuswali uswali sute. Angalia watu walipokuwa wana mashindano ya kufanya mambo mema, kuswali uswali sute, kufunga ufunga sute, ikiajia zaka wao toa, sisi hatuna senti za kutoa zaka. Ikiajia kwenda haji wao huenda haji, mimi maskini walalamika, wasema kwa hivyo na mimi sikutaka kuwa maskini. Kwa hivyo Mungu amewapa pesa wao, watatushinda daraja peponi.
Na hatuwezi kushindana nao kwa kuswali, tutakwenda na wao mpaka asubuhi. Lakini sasa zaka nitoe wapi nende nikalipe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, mimi nitawafundisha mambo, mkianena mambo haya ni sawa na wao. Yeye atoe zaka, wewe toa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume akawapa nyiradi washikilie watoe, ambazo nyiradi zile zitajaza thawabu nafasi ile ambao wao hutoa zaka. Jamaa akaona sasa uadilifu umeshuka sana, lakini katika kutoka kukatoka leakage, zile habari zikafika kwa nani? Kwa matajiri. Matajiri na wao wakaanza kila mmoja kuze tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Jamaa wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, na zile pia utoa wao. Mtume akamwambia, bwana angaliani, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa nyinyi bwana mnataka kunifanya tumgilie Mungu mpaka namna ya kuwawanya fadhila zake. Mimi sijui zaidi hapo. Mungu amegawanya, yeye amempa utajiri, wewe amekupa umaskini. Hayo sasa ni mambo ya Mwenyezi Mungu, unaufanya ile atakalo, wala haulizwi katika yale anayoyafanya. Fa'alun lima yasha. Sasa angalia, tajiri anapokuwa mali ni neema Mungu amempa ya ziada yeye ya kutupitiliza sisi maskini ya kufika peponi kwenye daraja kubwa zaidi. Lakini angalia leo baadhi ya matajiri wanavyotumia neema zile wakazibadilisha wakazifanya ni briji za kuwapeka wapi? Motoni. Tasikuta pesa zile sasa zatumiwa katika maasi, zatumiwa katika mambo ya kipuzi, badala ya kuwa pesa zile zitatumiwa katika kujenga akhira ya ule bwana. Afya, Mwenyezi Mungu amekupa siha, badala ya afya hii kuitumie katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatumiwa afya hii kupigia watu kabari, kunyang'anya watu, kuwaonea wanyonge, kuonesha zifua watu. Mtu akikuita kikudara tu wewe balaa uweze kumpiga ngumi kwa sababu wewe una kifua kikubwa sana. Hili ni kuonesha kwamba vile tunapozizungua neema ambazo zilikuwa ni briji ya kutupeka sisi wapi? Peponi, tukazibadilisha tukazipeka motoni. Ilmu, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, ilmu itakayokuya ni chombo cha kutumia wewe kukupeka peponi, lakini ukarudi ukaifanya ilmu ile ni briji ya kukupeka motoni, kawa ndio watumia kupotezea watu, kunyanyasia watu, kudhulumu kwa sababu ya kuitumia ilmu ile, kama ule Mwenyezi Mungu aliponena wa adallahu Allahu ala ilmu, ule alompa ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa Nabii Allah Musa, Bal'am, sio aitwa Bal'am bin Ba'ura, semekana alikuwa na elimu kubwa sana, lakini elimu ile haikumsaidia chochote. Kwa kiasi Mwenyezi Mungu alisikilia kiwango, amemfananisha na mnyama muovu ambao mtu akitaka kumtukana mtu ndio humwamkua mnyama muovu. Amemfananisha na mbwa, ajalakumullah. Leo ni tango kubwa kumwambia mtu wewe ni mbwa, mwambie anaondokea mbwa wewe, yani najis. Mwenyezi Mungu atuambia mathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni kama mfano wa nani? Wa mbwa, na ilmu yote aliyokuwa nayo, kwa sababu ilmu ile ilibadilika ikawa ni chombo cha shetani. Leo ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe mali, ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe siha, ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe ilmu, tusiombeni tu hizi vitu. Allahumma rzuqni ilman nafi'a. Sio ya Rabbi nipe elimu tu, kwa sababu saa nyingine afadhali ubaki mwinga, kama elimu ile itakuja kukuangamiza. Muombe Mwenyezi Mungu ilman nafi'a. E Mola, nipa nami ilmu yenye manufaa itakayokunufaisha duniani kwangu na akhira yangu. E Mwenyezi Mungu, nipa siha ambayo itakuwa ni yenye kukutumikia wewe. E Mwenyezi Mungu, nipa mali, ikiwa mali ni nini? Ni ubora kwangu mimi kuwa na mali, na kama mali hayo si bora, basi nibakisha hivi hivi katika masala yangu.
Sasa hizi ni zitu tutakwenda kuiuta. Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, wamekhasirika mno wale watu waliokuwa wakikanusha hakuna kiyama. Kwa hivyo ikiwa hakuna kiyama, hakuna aliyojiandalia. Sasa siku kitakao kufunguka kikawa wazi, kikasimama kweli kiyama, hata idha jaatuhum saatu baghtatan, takapokuwailia kiyama ghafla, qalu ya hasratana, watanena hiyo ndio yaumul hasra, e mayuto yetu, ala ma faratna, kwa nafasi tulizozipoteza. Umetupa chance sisi. Wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim, na kila mmoja amebeba mizigo yake juu ya maungo yake. Ala saa ma yazirun, yuwa anakutana bahi ni mzigo mwovu sana watakuwa waengeteo. Hii ni siku ya hasra. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamkua siku hii ya Kiyama kwa ina la yaumut taghabun, na ile suratu Taghabun yote, kuna sura kamili imeitwa suratu Taghabun kwa sababu limekuya neno hili ambalo liko ndani. Mwenyezi Mungu atuambia yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun. Hapa pia nataka tusimame hizi dakika 5 zilizobaki, tutafunga hapa darasa, sababu hapo kuna maelezo ni muhimu pia kuhusu siku ya Kiyama. Haya maina yana falsafa kubwa kutuelezea siku ya Kiyama. Kwanza tuende kwenye lugha tulielewe neno taghabun. Neno taghabun katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno ghabn, na ghabn linamaanisha almakru walkhid'a, zitimbi na kuhadaa, ndio maana ghabn. Na maghbun ni mtu amezoanguka kwenye zitimbi na kuhadawa, yani amezohadawa. Sasa Mwenyezi Mungu ameamkua siku ya Kiyama ni yaumu taghabun. Taghabun, umekwenda umenunua bidhaa, suna na kupunjwa, sio Kiswahili cha kwetu ndio siku ya kupunjwa. Man tasawa yaumahu, Imam Ali asema man tasawa yaumahu fahuwa maghbun, mtu ambaye ana yake itakuwa kama yeo yake, huyo amehadawa, amepunjwa, sababu lazima uengeze katika nini yako. Sasa kupunjwa ni ima upoe bidhaa, sio wewe umekwenda umenunua Nokia, ha? Simu umeambiwa shilingi 16,000, ni feki ama ni taklidi ama ni original? Wagala hii ni imetengenezwa Germany, shilingi 16,000 umetoa. Ukienda huko umesafiri, umekwenda zako, ukishtuka jamaa amekutilia ni China mtupu ndani. Kwa simu ile ilikuwa izani shilingi 3,000 na 4,000, maana China za kuliona zinga la simu, lakini ukiuliza bei shilingi 3,000 utakwambia fa anta maghbunun, sawa? Yani umeanguka kwenye zitimbi na uhadasi, umeuziwa kitu sicho. Kwa upande mwenye kununua bidhaa. Pia kwa upande mwenye kuuza aweza kuhadawa akapoa foji, akapoa pesa za bandia. Bwana simu uzana simu senti ngapi? Shilingi 10,000, imetundiwa shilingi 10,000, imepoa mkwenda zake. Akishtuka kumbe senti makaratasi. Kwa hiyo ule tutamuita amefanywa nini? Maghbun. Sasa siku ya Kiyama kuna kupunjana. Kuna kupunjana. Kwa maana gani? Maana ya kupunjana ni maana mtu aweza kufufuliwa siku ya Kiyama akaingia na kontena ya amali njema. Kontena. Sawa, mpaka hapa swala, swaumu, akipiga swafu kwenye hisabu, akitoka ametoka na kontena ya madhambi. Yani bidhaa alokwenda nayo imekuwa sio. Na zitu hizi ziko katika riwayat. Na hapa ndipo watu watakawa tahadhari katika masala ya kudhulumiana na kurushana. La tadhlibanna in kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu, hususan unapojiona una uwezo.
La tadhlimanna idha kunta muqtadira. Kwa nini? Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma itakuletea mayuto makubwa sana mwisho wake. Tanamu ainaka, wewe utadhulumu upande kitanda usiku ulale. Walmadhlumu muntabihu, lakini ule ulomdhulumu umemnyang'anya nyumba, umemnyang'anya ardhi, umemfanya nini? Hulia, amekesha usiku kucha hulia. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, na madhulumu uengeze, yad'u alaika, hukuapiza saa zote. Wa ainullahi lam tanami, takumbuka Mungu halali huipokee ile dua. Wewe umelala kete, umeona mambo yamezie. Sasa umepita wewe uswali mno, swala tele, utasikia lakini khamsu salawat, hawati swala ya usiku, hawati sijui kadhaa, swala saumu za sunna Jumatatu na Hamisi hazimpiti, kila sadaka upeka yeye msikitini, lakini akipita pale imemdhulumu ule, akipita pale imemnyang'anya ule. Kesho wale watu wote watakwenda kusimama katika hisabu, wewe wahesabiwa kwa Mwenyezi Mungu, huyu alipokonya ardhi, huyu alininyanyasa, huyu alininyima kadhaa, huyu alinipokonya kadhaa. Mwenyezi Mungu atawalipa wale, atakunyang'anya amali zote njema zako awape wao. So leo atakulipa haki yao, utawalipa hiyo, utakwenda kuzengea tena title deed na ardhi warudishie. Hakuna tena hesabu hizo kule. Kule cha thamani kiliyoko ni amali yako, ndio thamani yako wewe. Kwa hivyo utapokonywa thamani ulionayo. Riwaya yatuambia mtu alodhulumu watu wingi, watakuya watu apokonye thawabu, apokonye thawabu mpaka abakishwe mtupu. Ikiwa bado sasa hawayamalizwa kulipwa ridhaa amezowadhulumu, sasa ataangaliwa akaunti yake imekuwa hupiga minus, sio sufuri. Sasa watatukuliwa madhambi yao upoe wewe, watapunguziwa wao mzigo wao. Mtu atakwambia basi kama hana cha kunipa sikumie yeye, haya ndio fanya mimi. Sasa ndio mimi nena mtu aingia kwenye hisabu na kontena ya nini ya thawabu, akitoka amaliza hisabu yake, tutastaajabu, tutamwona mtu atoka na kontena ya nini ya madhambi. Na siku hiyo ndio tukaitwa ni yaumu taghabun. Wewe umekwenda kununua wafikiri ni simu ya Ujerumani, ukishtuka umehadaa umepoa ya China. Ndio masala haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun. Mwenyezi Mungu atatulinda na kudhulumu na kunyanyasa, na Mwenyezi Mungu hatatujalia kwamba tutafika siku ya Kiyama iwe mifuko yetu itakuwa mitupu. Inshallah tutabaki na amali ambazo zitatu.